أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله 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 أكبر.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Ndugu wapenzi watazamaji wa television yetu African TV, katika darsa lililopita tuliona kwamba katika chuo kikuu cha Uingereza cha Birmingham kwamba kilionekana kitabu ambacho kiliwashangaza sana. Karatasi zake zilikuwa ngozi ya mnyama. Wakajua ya kwamba kitabu hiki ni lazima kitakuwa ni cha kale sana. Jopo la wataalamu likakusanyika kukichunguza kitabu hiki, na zilitumika teknolojia hizi za kisasa za karne ya 20 na 21. Walitumia chombo kinachoitwa radio carbon katika kujua ukale wa kitu. Maada yoyote ile inajengwa na vitu vikuu vitatu. Inajengwa na hydrogen, inajengwa na oxygen na inajengwa na carbon. Sasa wanapotaka kujua ya kwamba ina umri gani, kwamba wanaipima ile gesi ya ukaa ile kwamba ina umri gani. Hivi ndivyo wanavyofanya. Tumeona tayari wamekwisha kusanyika hapo wataalamu, wakaja wakagundua ya kwamba kitabu kile ngozi iliyotumika kuandikia yale maandishi, hicho kilichoandikwa ni ngozi ya mnyama ngamia, ambaye waligundua ya kwamba aliishi katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Sasa katika chuo kikuu cha Uingereza Oxford kuna kitengo maalumu kinachoshughulikia kusoma lugha za kale. Kuna lugha zingine katika dunia yanapatikana maandishi yake, lakini zinakuwa zile lugha hazisemwi, hazipo, zimefutika katika dunia. Sasa wakakusanyika jopo la wataalamu kufanya tafiti, wakaja wakajua ya kwamba ni kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Walipokuja kujua hivyo, wakachukua Qur'ani hii katika matbaha haya ya karne ya 20 na 21, wakaiingiza katika kompyuta, katika program inayoitwa scanning programming, wakaiingiza. Alafu wakaichukua Qur'ani hii katika matbaha haya, machapisho haya ya karne ya 20 na 21, na ile iliyoandikwa karne ya 7 zikaingizwa katika kompyuta. Katika tafiti ikaja ikaonekana ya kwamba Qur'ani hii iliyoandikwa karne ya 7 ndiyo hii inayopatikana sasa katika matbaha haya ya karne ya 20 na 21, na hii ya karne ya 20 na 21 ndiyo hii ya karne ya 7. Kwa hiyo wakaja wakaona ya kwamba hakuna tofauti hata ya herufi moja, kwamba kuna herufi katika msahafu huu ipo na katika msahafu huu hakuna, au katika msahafu huu hakuna, katika msahafu huu ipo. Wakaja wakaona ya kwamba Qur'ani hii ndiyo hii na hii ndiyo hii. Waandishi wa habari wako nje wanasubiria mkurugenzi wa utafiti Profesa Susan O atoke nje auambie umma wa Kiislamu, aiambie dunia ya kwamba je, wameona tofauti yoyote ile katika misahafu hii miwili? Alipotoka nje akasema ya kwamba huu ndio ushindi mkubwa kwa umma wa Kiislamu, kwamba Qur'ani hii waliokuwa nayo leo Waislamu ndiyo ile ile original aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika karne ya 7, na Qur'ani hii aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo hii hii inayopatikana katika matbaha haya ya karne ya 20 na 21. Hakuna tofauti yoyote. Akasema huu ndio ushindi mkubwa kwa umma wa Kiislamu. Wapenzi watazamaji wa televisheni yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishatoa ahadi karne ya 7 katika sura ya 15 Suratul Hijri aya ya 9, akasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sadaqallahu alazim. Inna, hakika sisi, nahnu ndiyo sisi bwana. Angalia hapa ilivyokuja kwa vishindo. Inna, hakika sisi, imekuja kwa nuni jamo na kwa tauqidi. Nahnu ndiyo sisi bwana, kama wapo wengine tuonyesheni. Nazzalna dhikra, hakika sisi tumeteremsha mawaidha haya, hii Qur'ani. Qur'ani ni mawaidha. Wa inna lahu, na hakika sisi kwa mawaidha haya, lahafidhuna, ni wenye kuyahifadhi, ni wenye kuyatunza, ni wenye kuyalinda. Qur'ani imewekewa ulinzi wa hali ya juu kabisa kitabu hiki, kwa sababu kinakuwa ndio kitabu cha mwisho. Hakitokuja tena kitabu kingine baada ya kitabu hiki isipokuwa kitasimama kiyama. Kwa hiyo kitabu kinatakiwa toka kilipoteremshwa mpaka hivi leo, mpaka mwisho wa ulimwengu huu, kibakie hivyo hivyo katika usahihi wake, ili kiweze kuwaongoza walimwengu mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Kwa hiyo kitabu hiki kimewekewa ulinzi wa hali ya juu kabisa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika sura ya 41 surati Fussilat aya ya 42, akasema la ya'tihi al-batilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Kitabu hiki hakifikwi na batili mbele yake wala nyuma yake, kimeteremshwa kitabu hiki na mwenye hikma na mwenye kuhimidiwa. Hii ni ahadi pia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitoa ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim, na haijawahi kutokea na haitotokea toka kilipoteremshwa kitabu hiki karne ya 7 mpaka hivi leo, hajawahi kupatikana mtu wa fani yoyote ile ya kiilmu, awe ni daktari au profesa au mgunduzi au mwanasayansi yeyote yule wa fani yoyote ile ya kiilmu, akaja akasema ya kwamba jambo fulani lililosemwa na Qur'ani katika karne ya 7 kwamba si sahihi, haijawahi kutokea na haitotokea mpaka ulimwengu huu utamalizika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akaja akasema katika sura ya 4 surati Nisa aya 82, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Sadaqa Allahu alazim. Hivi hawaizingatii hii Qur'ani? Lau kama hii Qur'ani ingekuwa imetoka kwa kwake yeye asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ndani yake hii Qur'ani wangalikuta ndani yake kuna makosa mengi. Wapinzani wa Qur'ani wa karne ya 20 na 21 hii tuliyokuwa nayo, wametoa na wao hoja zao, wakaja wakasema ya kwamba Qur'ani kwa kuwa imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haina makosa mengi, ina makosa kidogo. Lakini ingekuwa imetoka kwa asiyekuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ingekuwa na makosa mengi. Si sahihi. Qur'ani haina makosa mengi wala haina makosa kidogo, isipokuwa ndani ya Qur'ani Kuna msamiati wa neno makosa. Qur'ani kuwa na msamiati wa neno makosa haina maana ya kwamba ile Qur'ani ina makosa. Qur'ani haina makosa, ni kama vile ilivyokuja katika Qur'ani, wama rabbuka bidhallamin lilabid, na wala hakuwa Mola wako kuwa ni mwenye kuwadhulumu waja, si kwa dhulma ndogo wala kwa dhulma kubwa. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ni muujiza wa miujiza. Na ukweli huu unakuja kuonekana ya kwamba hii Qur'ani haikuteremshwa yote kwa mara moja. Qur'ani imemteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo kidogo, sura zake na aya zake kwa muda wa miaka 23, alafu ikaja ikakusanywa yote na kuwa kitabu kimoja kama hivi unavyoiona Qur'ani ilivyo. Lakini pamoja na kwamba Qur'ani iliteremshwa kidogo kidogo, sura zake na aya zake, lakini ile Qur'ani yenyewe ndani yake, katika nafsi yake, Qur'ani imekuja kujieleza ya kwamba ni kitabu. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu. Kwa hiyo kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim kiliteremshwa kidogo kidogo, aya zake na sura zake kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na matukio mbalimbali na mahitaji mbalimbali ya kazi yake ya utume na maswali yaliyokuwa yanaulizwa na hoja zilizokuwa zinatolewa. Qur'ani ilikuwa inateremshwa kuja kujibu yote hayo, alafu ikaja ikakusanywa yote na kuwa kitabu kimoja kama hivi unavyoiona leo Qur'ani ilivyo. Lakini pamoja na kwamba Qur'ani iliteremshwa kidogo kidogo, aya zake na sura zake, lakini ukiiangalia ile Qur'ani, ukiisoma katika mtiririko wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, unaweza ukasema ya kwamba Qur'ani iliteremshwa yote kwa mara moja. Wapenzi watazamaji wa televisheni yetu, kwa kiasi hiki kwa leo twaishilia hapa. Insha Allahu Taala, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaendelea na darasa letu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah.